Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametujulisha katika jambo hili kubwa sana ambalo lau tutalishika, amani itaenea dunia nzima. Na sisi twafundishwa, twatakiwa, twalazimishwa tuwe ni watu wa amani. Muislamu ni mtu wa amani, si mtu wa fujo. Muislamu ni mtu wa amani, si mtu wa vita. Muislamu ni mtu wa amani, si mtu wa kumwaga damu. Tena haswa basi inapokuwa wakati kama hunu wa sasa, twatarajia kuingia katika uchaguzi katika nchi hii yetu, ndiyo mahali ambapo amani inatakikaniwa zaidi. Kila mmoja awe ahakikishe ni balozi wa kuhubiri amani mahali pale alipo, kwa sababu kila kinachoendelea hivi sasa kitapita. Ikiwa ni siasa zitapita, ikiwa ni kura zitapita, kila kitu kitaisha, lakini ujirani wako na mwenzako hautoisha, utabakia. Undugu wako na mwenzako hautoisha, utabakia. Uwiano, utangamano wa heri ulio mzuri na mwenzako hautoisha, utabakia. Kwa hiyo usiache mbachao kwa msala upitao. Hakikisha hauivunji amani yako na wenzako kwa sababu ya mambo ya kupita. Ni lazima sote tuhakikishe tunahubiri, tunazingatia, tunaalika, tunawajulisha watu kuhusu jambo kubwa linaloitwa amani.